Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mashabiki wa Zari bwana wamekuja bwana na wenyewe wakaposti ile picha ambayo kwa sasa hivi ndo habari ya mjini inasambaa sana bwana. Juma Lokole ndo ameanza kuiposti, sijui ameitoa wapi.
Ya kweli. Ya, aliposti na akasema kwamba kipindi hicho ukoo ulikuwa haujajaa. Kipindi hicho ambapo anaonekana Esma nipo na Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, ukoo kwa Hamisa ulikuwa bado haujajaa, alikuwa na nafasi, alikuwa anaweza kwenda kwa Mama Dangote na kurudi kulala kufanyaje.
Haujaja.
Kwa lakini siku zinavyozidi kwenda ukoo unazidi kujaa na anakosa nafasi.
Okay. Sasa hawa timu Zari bwana, naona wamekuja kulalamika sana na wenyewe kwenye comment huku mbalimbali baada ya Zari Nation kuwa ameposti ile picha ambapo inamuonesha Esma, Hamisa pamoja na Mama Dangote.
Okay.
Na kipindi hicho inasemekana kwamba Diamond alikuwa bado na Zari.
Walikuwa na Zari, yani walikuwa na Zari.
Sio kwamba inasemekana kwamba Diamond alikuwa na Zari, au sio?
Alikuwa na Zari na Hamisa alikuwa ni rafiki, yani Zari alimwamini kama Hamisa ni mshikaji, ni mtu rafiki yake na Esma na alafu ni marafiki tu walikuwa wanakujaga tu pale moja mara moja moja, kama marafiki yake na Esma, ni rafiki yake na nani kwa, lakini kumbe alikuwa anafanyaje?
Rafiki wa Zari. Waishafanya kufanya kazi na Diamond. Anagusa mdogo mdogo.
Anazunguka hivyo. Yani Hamisa alikuwa anajua kwamba mimi namchukua Diamond na Diamond ni mume wa Zari, lakini Zari alikuwa anajua kwamba Hamisa ni rafiki wa Esma, ni rafiki, wanafanya kazi na kina Diamond nini, kwa sababu naye kapia kwenye video yake kafanyaje, lakini kumbe siri ya kiundani zaidi mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Sasa hawa timu Zari wanaumia wakiona hizo picha, wanajisikia vibaya sana.
Ambao mwanamke alijidai yuko karibu na familia, kumbe.
Alijifanya hivi, alijifanya hivi, akamwambia kalma ni hatari, kalma.
Huyu anasema kwamba the devil you created, the devil you created. So akaendelea kwa kumwambia kwamba moral of the story, what goes around comes around. What goes around comes around.
Comes around, yeah.
Kwa kifupi hii hapa hivi what goes around come around, maana yake ni kwamba kama utamfanyia mwenzako mabaya, tambua one day ipo siku na utafanyiwa mabaya na mtu mwingine, hata kama sio yule ambaye ulimfanyia mabaya.
Mwingine ulimfanyia, yani umemfanyia mtu fulani na wewe usitegemee hata sio yule uliyomfanyia, anakuja jamaa mwingine tena anakuja kufanya kisasi cha ajabu.
Kwa hiyo ulitendalo na wewe utatendewa.
One day na wewe utatendewa, unaotufanyia mazuri hivyo hivyo, comes around.
Ulitendalo, ukifanya mazuri, ukifanya mabaya, what goes around Sasa hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hiyo siku naikumbuka, hiyo siku naikumbuka mno, nililia walai, ila siku zote Mungu hakumwacha Zari wetu. Anasema kwamba yani huyo shetani anavyohangaika sasa hivi, nataka hangaike mara 100. Jamani.
Hivi anahangaikaje lakini sasa Hamisa au
Labda Hamisa kwamba anahangaika labda kurudi kule.
kwa maana kama kwa mfano kama Zari alitendewa na Hamisa akasaliti, akajifanya rafiki baadaye akapita na Diamond. Kwa hiyo naye asivi naye analipizwa na mtu mwingine tofauti na Zari the Boss Lady, maana analipizwa na kina Mama Dangote. Anapigwa majembe kama vyote. Kwa maana yake anaonekana asivi anahangaika.
Anahangaika. Kwa sasa kwamba nikitulia nitaandika gazeti kuhusiana na hii siku. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Kwa sasa kwamba naumia kweli kweli nikiona hii picha na ile alovaa dash dash. Kweli kabisa machozi ya mtu yanafutwa na aliyemliza. Nilitamani niende South Africa nikamfariji Zari, ila nampenda kaka yake Ango KK na mkewe. Mungu awalipe. Walisimama, alipangwa awe mwehu dada wa watu, kisa tu Hamisa Mobetto. Kwa Hamisa alikuwa anataka Zari awe mwehu.
Kuna watu wanajua mambo mengi kwamba ila anamshukuru Uncle KK na mke wake ambao ndo walimsaidia nani?
Ango KK na mke wake.
Walimsaidia Zari sasa.
Walimsaidia Zari asiwe mwehu.
Ya asiwe mwehu. Kumbe kwa fikia mbali. Ila huenda kuna kitu, kuna comes along.
What goes around.
Huenda kuna kitu kikubwa sana. Sisi kwa tunacheka kumbe Zari alikuwa amefikia hatua mbaya wa kufunga kamba. Kufunga wewe watu jua kuna vitu vingi.
Kwa kwamba alikuwa anampenda Diamond.
Alafu lazima alifikia hatua mbaya mtu alikuwa anakufunga kamba anashinda kwenye ndoo ya maji
Kwa sababu labda unajua labda alipokuwa anataka kuingia, alipoingia kwa Diamond alikuwa anampenda mazima. Alafu Diamond akaja
kabisa, na ndio hivyo. Diamond akawa anaonyesha ma what gone round come down.
Diamond akawa gusa gusa.
Yani haeleweki, yani mzee mihuri, yani gonga mihuri ya mwenyekiti, mihuri ya WCB yote ni kugonga, yani mihuri yote, yani ya Wasafi FM gonga mihuri, yani kama mwenyekiti. Kwa hiyo inaonekana hiki kipindi kama timu Zari wanaumia.
Kumbe watu wengi waliumia.
Wewe jiulize tu hawa ni wale wakina Minizali, yani wale wahusika wadogo wadogo, wale ambao ni mashabiki wa Zari, wanasema kwamba mimi nililia wallahi hii siku, wallahi nililia hii siku. Watu wanasema kwamba hii siku niliumia sana, namshukuru sana Uncle KK. KK sukari kijiko kimoja. Sasa mambo ni mazito mno. Kwa manake ni kipindi ambacho alipitia wakina Zari walipitia, Zari alikipitia, timu yake ilipitia, walikuwa wanalia, kwa wanaumia.
Wanaumia wote.
Kwa
Ukipata watu ambao kama ukiwa star raha sana.
La sana. Ni burudani, wanalia vibaya sana.
Kwamba ukiumia kuna watu nyuma yako.
Kwa hapa na huyu hapa anasema kwamba akipata muda ataandika gazeti, nataka nisome gazeti ilikuwaje, au Zari alilia au alifungiwa kwenye ndoo ya maji asitoke, maana alikuwa ameshajaa sumu, hatujui.
Anasema eti Zari alikuwa anataka kueuka. Kweli mwanangu, msemo wa Harmonize kwamba uno la Diamond lilimkondesha sana Zari.
Mapenzi mazito mno mno, awote mno.
Kwa sasa kwamba walai karma ni hapa hapa duniani.
Kalima ni hatari. Wewe ukimfanyia mtu mwenzako mabaya usitegemee utakuwa salama, ukajiona kama mimi hapa ni mshindi, siku yako inakuja. Acha mbwembwe.
Kuna hapa anasema kwamba tukatae kuwa au kutumika kuwa fimbo ya kumchapia mwanamke mwenzio. Kesho anasema kwamba kesho yaweza kuwa kwako au mwanao. Mambo yanageuka, usimwamini mtu au usifanye kitu kwa kumkomoa mtu. Habari za saizi
Usitumike.
kwamba usitumike. Unajua watu wanaamini kwamba eti Hamisa alitumika kumfukuza
Alitumika yani kama alichochea, aliongeza,
yaani mama kusikia mama alimtumia Hamisa kumfukuza Zari.
Mama Dangote kwamba alimtumia Zari, alimtumia Hamisa ili hapa. Sasa alikuwa amekosea nini Zari?
Sijui.
Ya Mama Dangote au ndo msemo wa watu kwamba Mama Dangote kukaa na mkwe itakuwa ni changamoto. Mbona ndo haya mambo haya, sababu kama mtu anaamua kumfukuza hana atakosa.
Usiamini na haya maneno. Haya ni maneno ya watu.
Mtandao ni parefu sana, ni mji ambao unajitegemea. Ni mji ambao una watu wengi sana, wengi mno kuliko hata duniani. Yaani Insta ina watu wengi sana kuliko hata duniani. Wengi sana
Eti Insta na watu wengi kuliko hata duniani.
kuliko hata duniani, watu wengi sana. Kama Zari anamiliki watu milioni 800, milioni 8 peke yake tu huyo. Muda anamiliki watu milioni 10. Jiulize sasa, hao ni wawili wanamiliki milioni 18 na wengine na mimi je? Sasa Insta kuna mambo mengi, kwa kuna vitu ambavyo vimejificha ambavyo sisi hatuvijui na tunaviona hivi. Sasa kama Zari alifikia hatua alinusu nusu ya kuwa chizi kwa sababu ya Mondi anamfanyia madrama kama yote. Hatari sana. Pole sana.
Kumbe Zari alikuwa anampenda sana.
Mno mno. Unajua hadi mtu kufikia hatua akakubali kuolewa na wewe.
Sasa Mama Diamond kama alitumika kwa Hamisa. Alimtumia Hamisa kumfukuza Zari.
Yeah.
Mbona sasa hivi Zari ndo wako naye close kuliko Hamisa? Au ndo what goes around comes around.
Ya, ndo hivyo kalima. Kalima ni hapa hapa duniani. Huenda kwa sababu ya nani? Kwamba Zari sasa hivi aliamua nani, msemo wa nani alisema? Msemo wa Mange Kimambi kwamba yeye alianza kuwachamba lakini kwa Kiingereza. Ikafikia hatua sasa wakasema sasa watu mwezi, bora tufanyeje?
Tuungane naye.
Kama huwezi kupambana na wale watu ungana nao. Kwa kabili naye ungane nao ili mambo yasiwe tena maneno ya kutukana na vitu kama vile. Kwa hiyo ilibidi aungane nao kama kawaida mpaka sasa tunaona wapo wote burudani fresh wanaendelea.
Okay. Bo.
Anamtaja anafanyeje kila saa Zari, kila saa we, nani Mama Dangote, Tiffah kina nani. Kwa ni burudani. Lakini ilikuwa ni kipindi hicho. Kipindi mambo ni mazito.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.